Karibu tena mwanafamilia wa channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nataka nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kama ndo mwanafamilia wetu, basi nikusihi tuendelee kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media. E bwana, ile kapu ambayo iliyokuwa inatamba huko mitandaoni na wengi walitokewa kuvutiwa nayo sana, na si kapu nyingineyo, ni kapu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura. Kumekuwa na sintofahamu kwenye mahusiano haya, wengi waliweza kusema kuwa bibi Zuhura aliweza kuachika na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini kuna wengi ambao waliweza kusema kuwa bibi hawa sasa hivi penzi lao liko moto moto, na kuna wengi ambao waliweza kusema kuwa ni maigizo tu ambayo wanayoyafanya, ila uhalisia wa mambo hawa watu hawakuweza kuoana kabisa. Sasa leo hii nakuletea habari nyepesi ambayo iliyopo katika hii familia. E bwana, wote tunafahamu kwamba hawa watu wawili Diamond Platnumz tunajua kwa sasa hivi wameweza kufunga ndoa. Sasa taarifa iliyopo sasa hivi ni kuhusiana na hili penzi ambalo sisi tunalijua kuwa hawa watu wawili wameweza kufunga ndoa kuwa hatarini zaidi, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kufunguka mambo mengi baada ya kuona bibi Zuchu anataka kumcontrol kwenye kila sehemu. Sasa wakiwa nyumbani, imeona akioneshwa bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa anaangalia movie, bibi Zuhura moja kwa moja alienda kama kumsumbua fulani hivi, bwana mkubwa Diamond Platnumz akaonesha kupaniki sana na kumwambia kuwa akae mbali na wewe. Kama unavyojua bwana, wambea wako kila sehemu. Tukio zima ambalo lilikuwa linaendelea, lile tukio liliweza kurekodiwa na moja kwa moja likaweza kutupiwa huko mitandaoni. E bwana, sasa unaambiwa bibi Zuhura bwana ameamua kukusanya kila kitu chake na kutaka kurudi nyumbani kwao, na kukumbusha kuwa kipindi cha nyuma bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kukaa nyumbani kwa bibi Zuhura, ila baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana akamwambia kuwa mimi si ndo niliye kuoa, basi unatakiwa kuweza kwenda kuishi kwangu. Na ndipo bibi Zuchu kuweza kuchukua kila kitu chake na kuweza kwenda kuishi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo yamemshinda bibi huyo, ameamua tena kubeba kila kitu chake kuweza kurudi nyumbani kwao. Je, ni kweli ama inakuwa vipi? Lakini tunajua kwamba bibi huyo anapitia matatizo makubwa sana. Tuliweza kuona akiwa South Africa, mume wake aliweza kumdhalilisha, kuweza kumuita Zari sehemu ambayo aliweza kufikia hotelini bila ya yeye mwenyewe kuambiwa kuwa Zari anafika maeneo haya. Lakini tuliweza kuona pia bwana mkubwa Diamond Platnumz hakuweza kujali chochote kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea kwa wakati ule. Sasa inakuwaje bibi Zuchu aendelee kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana faida yoyote wala heshima yoyote, kwa sababu anajitahidi sana kuweza kumjali bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Diamond amekuwa mtu ambaye hajali upendo wake wala thamani ya mwanamke yule. Na mashabiki nao wameweza kuingilia kati, wengi wameweza kusema kuwa Diamond siku zote hana shukrani kwenye swala zima la mapenzi, na ndio maana kila wakati anaumizwa na wanawake kutokana tu na vile ambavyo anavyojiwekea. Nafikiri pesa ndio kila kitu katika haya maisha. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupenda hii hapa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha tukutane next time. Bye bye.